Nikusalimie kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu wa mbinguni ametupa neema leo ya kujifunza, na leo tuna mambo 10. Haya ndo yanayokuua na kukutesa sana haraka kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Wengi tunashambuliwa na wachawi, waganga, shetani na watu wa giza, manabii wa uongo, lakini tunakuwa hatujui chanzo ni nini. Sasa leo Mungu anataka atuoneshe vyanzo vikuu vya majanga kwenye maisha yetu. Maana tusipojua tutajikuta tunalaumu Mungu ametuacha, Mungu ametuacha, Mungu ametuacha. Lakini si kusema Mungu ametuacha, ila sisi tumejiacha wenyewe. Mungu anatupenda na anakuwa anatamani tumjue, tumwamini, tumpende na tumtegemee. Lakini mwanadamu ni mtu gani? Yeye ni mkorofi, ni mwongo, lakini pia ni msaliti na ni mtu ambaye hashikiki. Kusoma Waamuzi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko anasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidian mara kwa miaka 7 yote. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli alipokuwa amepanda mashamba, Wamidian wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi, hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa nini walifanya hivyo? Tunaona kwa sababu walikuwa wamemwasi Mungu na kumwacha Mungu wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, nataka nikusomee. Maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha nanyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Unaona? Lakini ukisoma kitabu cha Isaya mstari wa sura ya kwanza kuanzia mstari wa 14, kuna vitu tutaviona. Tuanzie mstari wa 16. Anakwambia, jioshe, jitakasa, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Anasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa, patieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Anakwambia haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana chanena hivi. Na Isaya 42:22, maandiko yanasema watu hawa ni watu waliofungwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wala hakuna mtu aokoaye. Kwa nini wameweka? Kwa sababu watu wamemwasi Bwana. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari ule wa 15, anakwambia hizi laana zitawapata wale watakaomwasi Mungu. Na maana watapata tauni, kifua kikuu, utaoa mke ataolewa na mtu mwingine, utapata wazimu, maadui watakutokea kwa njia moja, utawakimbia kwa njia saba, na mambo mengi sana. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe haya, kama unayafanya yaache haraka ili uweze kuona mkono wa Bwana. Cha kwanza, dhambi. Mithali 28:13 anakuambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Pili, hofu, wasiwasi, uoga na mashaka. Maandiko yanasema lakini pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu, wa Ibrania 11:6. Lakini pia ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 8 anakuambia waoga, wasioamini, wote hao ni kwenye ziwa la moto. Lakini kitu cha tatu ni kutoomba, prayerlessness, na au kuomba vibaya. Soma Yakobo 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasemaje? Akwambia hampati kwa sababu hamuombi. Hata mkiomba mwaomba vibaya, Naomba ili mvitumie kwa tamaa zenu, enyi wazinzi. Hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Kwa hiyo wengi, kwa sababu hatuombi, hatupati. Maisha ya mwanadamu asiyeomba ni maisha ya mwanadamu aliyepanda gari hajui aweke namba ngapi au wapi pa kuwashia kiki au usukani uko wapi. Na maana mwanadamu huyo atabaki pale pale na maadui, usiku, giza, vyote vitamwandama na hilo gari litakuwa halina maana yoyote. Lakini pia tunaona katika kuomba tunatengeneza uhusiano na Mungu na ukaribu na Mungu, na anakuambia omba lolote kwa jina langu utapata. Kwa hiyo mwanadamu asiyeomba hatopata chochote. Soma Yohana sura ya 14:12 mpaka 26 na soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 21 mpaka na 22. Lakini pia kutoamini, sura ya 5 au namba 5, kutoamini kuna wafanya watu wengi sana wamkose Mungu. Maandiko, wasioamini, wazinzi, walevi wote ni kwenye ziwa la moto. Lakini pia ukisoma hicho ni kitabu cha Ufunuo 21:8. Lakini ukisoma pia Marko 16 kuanzia mstari wa 15 anakuambia watakaoamini na kubatizwa wataokoka, wasioamini watahukumiwa. Lakini kitu cha nne ambacho nilikuwa nimekiruka ni kutosoma neno, kutolitafakari na kuliishi. Tunaona Joshua anaambiwa maneno haya ukiyasoma ukayatafakari usiku na mchana ndipo utafanikiwa. Soma kile kitabu cha Joshua 1:5 mpaka 9. Lakini pia Mwanzo Yohana 1:1 mpaka 5 anakuambia ndani ya neno ndimo kuna uzima. Lakini pia ukisoma Yohana 6:63 anakuambia neno la Mungu ni uzima tena ni taa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 mpaka 13 anakuambia neno la Mungu ndio lina nguvu, ndio uhai. Soma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18 utagundua neno la Mungu ni upanga. Lakini soma kitabu cha Yeremia 23:29 anakuambia neno la Mungu ni nyundo. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka 5 anakuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi na akatamka iwe nuru na ikawa. Kwa hiyo maneno ni uzima. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 1:12 anakuambia Mungu analiangalia neno lake alitende. Soma Yohana, soma kitabu pia cha Isaya 55:11, lakini pia soma kitabu cha Zaburi 107:20 utagundua nini anazungumza juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa, ni nyundo, ni uhai, ni uzima, ndo Mungu mwenyewe. Soma Ufunuo 19 sura ile ya 13 na Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maana Mungu ni neno, Mungu ni roho, naye roho ni neno, neno ni roho. Soma Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Lakini kitu cha saba ni kutosamehe, uchungu, wivu. Mathayo 6:14 mpaka 15 anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Baba atatusamehe. Ukisoma pia kitabu cha Luka sura ya 6:20 mpaka 49 anakuambia tusamehe ili tusamehewe, tubariki ili tubarikiwe, tuachilie ili tuachiliwe. 8 ni maumivu, kushindwa kwa nyuma ulikowahi kupitia. Maandiko anasema tuvue utu wa kale tuvae utu upya. Soma Waefeso sura ya 4:22 mpaka 24. Tuache utu wa kale na yale yote ya nyuma. Tukifanya hivyo ndipo tutaweza kushinda. Lakini 9 ni ibada ya sanamu. Tuache ibada ya sanamu. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 mstari ule wa 6 utaweza kugundua wa 6 na wa 7 na wa 8 na wa 9. Lakini pia soma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21:8 na soma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 21 utagundua ibada za sanamu jinsi zinavyomchukiza Mungu, na watu wanaoabudu vinyago, wanaabudu malkia wa mbinguni, wanaabudu malaika wa mbinguni, watakatifu. Hayo yote ni machukizo mbele ya Mungu. 10 na mwisho ni kukosa ufahamu na maarifa. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wameangamizwa wa Mungu kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa, Mungu atakukataa usiokuwa ni wake. Kumbuka Yesu aliwahi kusema watu hawa Wayahudi na Mafarisayo ni watu wanaomtaka Mungu sana, lakini nje ya maarifa, hawana maarifa. Ina maana ndo maana wataangamizwa, na mamilioni ya watu walimkataa Yesu Ambaye aliwekwa na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.